Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa channel hii. Leo kwa mara nyingine tena tumerejea hapa kwa ajili ya kupata kiswa chetu kile pendwa ambacho kinaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Leo tutaangalia sehemu ya pili, ambapo sehemu ya kwanza tuliona namna Yusuf Shaha alipofungua mkoba alokabidhiwa na yule babu aliokuwa kwenye daladala, lakini alipofungua kuna mambo aliyaona. Ni mambo gani sasa? Na tusonge mbele. Yusuf Shaha alipofungua ule mkoba kwa makini na shauku kubwa, huku akiamini kwamba hakuna kitu chochote katika mkoba ule, maana aliyetoa mkoba alikuwa ni mtu mzima, mzee, halafu mkoba wenyewe umechoka, japokuwa ulikuwa ni wa ngozi, lakini ulikuwa umechoka. Hakuna kitu cha maana, aliamini hivyo. Lakini nia yake kubwa ilikuwa angalau apate mawasiliano basi katika ule mkoba, apate kumtafuta mwenyewe na kuweza kumpatia kama ni mkoba wake ama kumpatia chochote kile. Lakini wakati anaendelea kupekua pekua, alikutana na mfuko wa kaki ndani ya ule mkoba, ambao mfuko huu ulikuwa umenona. Mara Yusuf akaanza kusikia harufu kali ya manukato mazuri, lakini yale manukato alikuwa anasikia pia inaingia na ile sauti, harufu ya udi ambayo alichoma yeye. Yani kidogo inakuja harufu ya udi aliochoma yeye, kidogo yanakuja manukato mengine ambayo hajawahi kuyasikia katika dunia hii. Yale manukato yalizama mpaka kwenye ubongo wake. Yusufu alistuka. Wakati anaendelea kuduaa na ile harufu, ndipo alipoangalia vizuri akagundua kwamba ndani kuna pesa nyingi, tena ni noti za Kitanzania za shilingi 10,000 10,000 zilizokuwa mpya kabisa. Moyo ulimdunda sana Yusuf Shaha, maana aliamini huo ni mtihani kwake. Isitoshe alikuwa na wasiwasi mwingi, alijiwazia mwenyewe, isijekuwa huyu mzee ni mzee wa busara huyu, isijekuwa huyu mzee ni mchawi huyu. Yani alikuwa anawaza bila kupata jawabu, hizi pesa imekuwaje? Mzee kama yule anapata wapi pesa kama hizi? Kwa jinsi ambavyo alikuwa anavyoonekana, hakuamini kama mzee kama yule angeweza kumiliki pesa kama zile. Yusuf Shaha alizikamata zile pesa mabunda mabunda 10,000 10,000, yalikuwa mabunda yaliyopangwa vizuri kama mabunda 8 hivi, maana katika kila bunda moja kulikuwa na milioni 1. Kwa nikisema mabunda 8, maana yake zilikuwa ni shilingi milioni 8 za Kitanzania. Oh, Yusuf Shaha huyu ni konda wa daladala. Vijana wa kileo anasema ni zari la mentali. Haya, tuendelee na kisa. Yusuf Shaha alipata mawazo mengi sana juu ya hizo pesa, lakini hakuwa na majibu yoyote. Alijaribu kuwaza kuhusu ndoto yake aliyopewa zile pesa za sarafu, akaifananisha ndoto ile na hichi anachokiona hapa, akasema pesa zote hizi, lakini haikumjia akilini. Alitaka kumpigia simu dereva wake amwombe ushauri, lakini akajipa moyo kwamba alale mpaka asubuhi, kisha awashauri wazazi wake kuhusu hizo pesa, ili likimfika la kumfika ajue wapi pa kuanzia. Hakika usiku huo ulikuwa mrefu sana kwake, kiasi ambacho hakupata usingizi hata kidogo. Alikuwa na garagara tu kitandani, akiwa na hamu asubuhi iweze kufika. Akitamaki, muda ulikuwa umekwenda takriban saa 10, akaanza kusikia adhana ya swala ya alfajiri. Adhana hile yeye alikuwa macho, tena macho yake yalikuwa mazito sana kwa usingizi, lakini hakuweza kulala. Alijinyosha tu hivyo hivyo mpaka kidogo akachukuliwa na usingizi kidogo tu. Ghafla akaanza kujihisi kama anaishiwa nguvu. Yani ndani ya ule usingizi mchache alolala, Yusuf Shaha akaanza kujihisi kama anaishiwa nguvu. Mara akaona upande wa ukutani akajitokeza mzee. Mzee yule alipomwangalia vizuri, alikuwa ni yule yule mzee aliyemtokea siku ya kwanza. Akasema, nafikiri sasa umeshanizoea, Yaani yule mzee alokuja kumpa sarafu siku ya kwanza usingizini ndo huyu kamtokea tena sasa hapa. Akamwambia, nafikiri sasa umeshanizoea na unanijua. Sina shaka kwamba unanikumbuka na unakumbuka yaliyotokea jana mtoni Mtongani. Yule mzee akamkumbusha tukio la kwenye daladala. Yusuf Shah alitikisa kichwa namna hii akiashiria kwamba anakubali na anakumbuka, huku akitetemeka. Mzee akaendelea kusema, usiwe na wasiwasi kuhusu hizo pesa, hiyo ni zawadi yetu kwako na familia yako, maana mlikuwa mnachoma udi siku nyingi. Leo tumeamua kuileta hiyo zawadi, ila nakushauri usitumie hiyo pesa kwa ajili ya pombe wala wanawake. Kisha ule mzee akapotea. Yusuf Shah alikurupuka kutoka usingizini. Hakuwa hasa usingizi kamili, ni kidogo tu, ni ile hali ambayo alipitiwa tu kidogo na usingizi. Moyo ulimpiga sana. Akiangalia saa, ilikuwa ni saa 11 za alfajiri. Aliamka, akaoga, akakaa kitako, akawa anafikiria jinsi ya kuwaeleza wazee wake kuwa pesa ile kaipata wapi. Ndipo alipoamua kuwadanganya. Asubuhi yake akaamua kuwadanganya, akawaambia kuwa alikuwa anafanya biashara kidogo na Mungu kamfungulia riziki, na vile vile alikuwa anacheza michezo, kwa hivyo amepokea cha kwake na ndio maana ameipata hiyo pesa. Kisha akamwambia, ningependa kuwafahamisha wazee wangu kuwa nataka kuweka umeme katika nyumba yetu. Wazee wake walifurahi sana na walimshukuru sana kwa jambo hilo na walimwombea dua sana. Lakini ukweli wa jambo hili analijua mwenyewe, hivyo aliendelea kutunza siri moyoni mwake. Japokuwa alikuwa na furaha nyingi, lakini alitafakari sana uhusiano wake huo mpya na hawa majini wanaomnyemelea. Akasema moyoni, niliwahi kusikia hadithi na visa vingi vya majini kuhusu miamala na wao. Hasa alizingatia kauli ile ya kwamba usitumie pesa kwa wanawake na pombe. Yeye Yusufu alikuwa hanywi pombe, lakini kwa upande wa wanawake Yusufu alikuwa anapenda sana. Yusufu alikuwa anapenda wanawake, hasa watoto wa shule, wasichana wadogo wadogo ambao mara nyingi hupenda kusafiri bure kwenye madaladala, na mwisho wa siku madereva na makondakta huwarubuni na kulala nao kwa malipo ya kuwabeba bure kwenye magari yao. Siku hiyo Yusuf hakuingia kazini. Alimpigia simu dereva wake akamdanganya kwamba anaumwa sana kichwa na hatoweza kwenda kazini. Ndipo akaamua kwenda zake Mrangi Tatu kwenye benki ya Amana kufungua akaunti. Benki walimhoji kapata wapi pesa zote hizo kwa wakati mmoja, lakini yeye aliwajibu kwamba wazazi wake waliuza shamba huko mkoa wa Pwani wakampa mgao wake, akaona ni bora afungue akaunti ili baadaye afikirie cha kufanya. Watu wa benki walimshauri ya kwamba akiwa tayari aende wampe semina elekezi ya biashara gani afanye ili apate kujiendeleza zaidi. Aliweka milioni 7 kwenye akaunti, pesa nyingine akatia kwenye matumizi ya nyumbani na binafsi. Kesho yake aliingia kazini kama kawaida. Cha ajabu mambo yalianza kubadilika sana, maana siku hiyo alipata pesa mara mbili zaidi ya kawaida yao. Ilikuwa wanajaza watu kupita kiasi, yaani gari yao ikiingia stendi tu kwanza inagombaniwa yenyewe, hata kama gari nyingine ziko tupu pale itagombaniwa yenyewe mpaka ijae, ndio watu wataingia kwenye gari nyingine. Kisha akawa anapata tenda nyingi za kukodiwa, mara kwenye maharusi, mara watu wanakwenda kwenye semina, mara watu wanakwenda picnic. Yani ikawa sasa Yusuf Shaha gari yao inapiga mzigo vizuri sana. Ilipita takriban wiki moja tangia litokea lile tukio. Yusuf Shaha akawa kama anamisi yule mzee hivi, akatamani kuonana naye ama kuonana nao viumbe hawa majini. Ndipo usiku mmoja aliamua kuwaita yeye mwenyewe, aliwashauri kisha akasema hivi: enyi rafiki zangu wa kijini, ni muda mrefu sasa umepita hatujawasiliana, hivyo leo natamani tutambuane, ima mje huku nilipo au mimi nije Huko mlipo nyie. Naomba lifanyike moja katika hayo mawili. Baada ya kutamka hivyo tu, ghafla akasikia kishindo kikubwa juu ya bati. Alistuka sana. Wakati anaendelea kujiuliza ni kitu gani hicho, tahamaki mbele yake alisimama msichana mrembo sana. Ajabu aliyoiona, hakuwa na woga hata kidogo. Akahisi kama amemwona mtu wa kawaida tu. Yule msichana alimwambia, nimekaka, nimetumwa nije kukuchukua. Mimi naitwa Nairi binti Kais. Kisha akamwambia, naomba unipe mkono wako wa kulia. Yusufu akiwa kama kwenye mawenge fulani hivi, akajikuta ananyoosha mkono wa kulia. Yule binti akamshika ncha za vidole vyake, ile anamshika tu. Nini kilitokea? Mpenzi mfuatiliaji, usikose kufuatilia katika episodi inayofuata ili ujue baada ya hapo nini kilijiri. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia kwenye chaneli hii. Ninayekusimulia kisa hiki naitwa Sheikh AbaalQasim, napatikana Mbagala Kipati. Hapo unapokuja Mbagala Kipati utauliza tu AbaalQasim Dua Center panapofanya dua ni wapi, au utawasiliana nasi katika namba hizo hapo ili kupata ushauri na taratibu mbalimbali kuhusu mambo ya kijamii na mengine mbalimbali yanayohusu. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.